Video hii ya leo ningependa kuzungumzia kuhusu kutokwa na damu katika ujauzito. Je, ni vitu gani ambavyo husababisha mwanamke akatokwa na damu? Je, ni kawaida mwanamke aliye na mimba kutokwa na damu? Kwa hivyo maswali yote hayo nitaweza kuyajibu katika video hii, na ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii ya Dr. Saddam Kenya, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele hiyo ili nikiweka video nyingine unajulishwa pindi ile video inapokuwa tayari. Mwanamke kutokwa na damu katika ujauzito wake kuweza ashiria vitu vitatu au vinne. Kutokwa na damu, mara nyingi kuna aina tofauti ya damu ambazo mwanamke ataweza kutoka katika ujauzito wake na sababu huwa ni tofauti. Nitajaribu kuzungumzia kila sababu ya mwanamke kutokwa na damu, na natumai utakuwa makini katika video hii ili ukitokwa na damu kwa kiwango fulani ama wakati fulani wa ujauzito wako utaweza kuelewa sababu ni gani, na kama itaweza kutia hofu, kama ni emergency au si emergency, utaweza kuelewa. Kuna aina moja ya damu ambayo mwanamke aliye mjamzito huweza kupata, na hii inategemea, kuna wanawake wengine kuipata, kuna wengine ambao hawapati hii damu. Na hii damu mara nyingi hutoka katika wiki ya kwanza au wiki ya pili ya ujauzito, au mwezi wa kwanza wa ujauzito. Na hii damu kutokana na kitu kinachoitwa implantation. Wakati mlikuwa mnajamiana na mwenzako, kulikuwa na mbegu ya kike na mbegu ya kiume. Hizi mbegu mbili ziliungana zikatengeza kitu kimoja. Hiki kitu kimoja lazima kiunganike na ukuta wa nyumba ya mtoto, na kuunganika huko mara nyingine husababisha damu iweze kutoka. Kitu kimoja na hii damu huwa ni nyepesi sana, huwa sio nzito na inatoka kama matone matone kidogo, na mwisho hii damu huisha baada ya siku moja ama siku mbili au hata tatu, lakini huwa ni muda mfupi sana. Kwa hivyo ukiwa na hii mara nyingi huwa haina wasiwasi wote wala usiwe na hofu kubwa sana. Kuna aina ya pili ya damu ambayo wanawake pia huweza kupata katika ujauzito wao, mara nyingi katika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa nne. Na hii damu haswa kutokana na kitu kinachoitwa sijui nitaelezaje kwa Kiswahili, lakini nitajaribu kuieleza. Katika cervix au mdomo wa nyumba ya mtoto huwa kuna ule ukuta wa nyumba ya mtoto actually, kunaongezeka na damu katika sehemu hiyo, kuna kuwa na increased blood flow katika zile sehemu za nyumba ya mtoto. Ile increased blood flow au kuongezeka kwa damu katika zile sehemu mara nyingine hufanya damu ikaweza kutoka. Kwa hivyo kitu kimoja na ile damu kuwa huwa toka ghafla mara moja, siku moja au mbili. Na pia kitu kingine ambacho chaweza changia ukatokwa na damu kama ile ni haswa labda mkifanya mapenzi na mwenzako, ile rough sex ama hard sex, kitu kama kile pia chaweza kuchangia. Aina ya tatu ya damu, na hii ni emergency. Mwanamke akitokwa na hii damu, ni damu ambayo inahusiana na mimba kuharibika au miscarriage. Kitu kimoja na hii damu ya miscarriage huwa inatoka na clot, inatoka na nyama nyama, ni nzito na inatoka na nyama nyama. Kitu kingine ambacho utapata kuhusiana na hii damu ni kuwa utapata uchungu mkali sana kwenye tumbo lako na pia kwenye mgongo, na pia dalili za mimba pia zitaanza kushuka. Kama ulikuwa unapata na ugonjwa asubuhi sana, ile dalili itaanza kushuka, ile kuashiria kuwa ile mimba imeweza kuharibika. Na kitu kimoja cha kuangalia kwa hii dalili ni kuwa ile damu inatoka na clots, nyama nyama. Ikiwa uko na dalili hii au ikiwa unatokwa na damu ya aina hii, ni vizuri ukatembelea kituo cha afya haraka iwezekanavyo, ili uweze kubainisha ikiwa mimba yako iko sawa ama haiko sawa au ishaharibika, na kama ishaharibika ufanyiwe utaratibu unaohitajika ili afya yako isiweze kudhurika kutokana na infections ambazo zinaweza tokea baadaye. Kuna aina ya mwisho ya damu ambao wanawake wengine kupata, na pia hii ni emergency ambayo nitazungumzia, inaitwa ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy husababishwa na mimba, instead of ile mimba kutengezeka katika nyumba ya mtoto, mimba inatengezeka nje ya nyumba ya mtoto. Inaweza tengezeka kwenye fallopian tubes, mrija ya kupitisha yai, au inaweza tengezeka kwenye mdomo wa nyumba ya mtoto. Sasa mimba aina hiyo husababisha mwanamke mara nyingine akapata damu, na ile damu inaweza toka continuously, utadhania kama periods, lakini sio periods. Ikiwa utapata dalili kama ile, ni vizuri ukatembelea hospitalini, utaenda utafanyiwa skani, na ile mimba uwezekano mkubwa mkubwa itatolewa kwa kuwa inahatarisha maisha yako.
Kwa hivyo nadhani nimeweza kupitia dalili hizo ya kutokwa na damu katika ujauzito wako kwa haraka, na ikiwa umefaidika na hii video, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele hiyo ili nikiweka video nyingine utajulishwa. Ikiwa uko na maswali yote, tembelea akaunti yangu ya Facebook au Instagram au Twitter Dr. Saddam Kenya, na utajulishwa pindi ama utaweza kuuliza maswali yako na nitaweza kuyajibu au nitaweza kusikiza maoni yako pia. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video inayofuata.